Katika maisha ya watu wa Israeli, ukiangalia Mungu aliwapenda watu wa Israeli daima. Mungu aliwachagua baada ya kusikia kilio chao huko katika nchi ya Misri. Aliwachagua watu wa Israeli kuwaokoa kutoka nchi ya Misri, na aliwaongoza mpaka nchi yenye maziwa na asali. Ndugu zangu katika Kristo, kama hivi katika maisha yao mara nyingi watu wa Israeli walivunja amri zake, walienda dhidi ya Mungu, lakini Mungu alijaribu kuwafundisha njia mbalimbali ili wanaweza kurudi, wanaweza ili kurudi na kumwabudu Mungu pekee. Ndio sababu ili mara nyingi ingawa watu wa Israeli walivunja amri zake, lakini Mungu alijaribu na kwenda nyuma yao ili wanaweza kuwapenda vizuri na wanaweza kuwafundisha vizuri. Yaani anataka ili watu wa Israeli waishi katika neema yake. Ndio sababu kama mtu mmoja akikosa ni mtu mwingine ni lazima amsaidie, ni lazima mtu mwingine kama amuhumilie katika maisha yake ili anaweza kurudi, ili anaweza kujirekebisha katika maisha yake na pia kuishi maisha mazuri katika maisha yake au maisha matakatifu katika maisha yake. Ndugu zangu katika Kristo, ni sababu sisi kama Mungu alivyofanya agano kati yake na kati ya watu wa Israeli, na tunasema hii ni agano ni iliendelea mpaka mwisho, mpaka leo ni Mungu anafanya ile agano kati ya watu wake na yeye. Ndugu zangu katika ndio sababu ndoa ni sakramenti na ndoa ni agano, sio mkataba. Leo tunafunga ndoa na kesho tunavunja. Hapana, ni ndoa ni sakramenti, ndoa ni agano.